Ari ya kupunguza gharama za operesheni na kuongeza uzalishaji kwenye kilimo imechangia pakubwa katika matumizi ya teknolojia za kisasa. Miongoni mwa teknolojia hizi ni droni ambazo ni ndege ndogo zisizo na rubani. Kwenye makala ya Kilimo Biashara wiki hii, tunaangazia jinsi wakulima wa majani chai kule Nyamira wamevalia njuga matumizi ya droni kwenye kilimo chao.
Kwa mtazamo wa mbali, kelele za kidude hiki kinachopaa huenda kikaashiria mchezo fulani hewani, lakini hali sivyo. Wakuzaji majani chai hapa katika eneo la Kipkebe, kaunti ya Nyamira, wanajihusisha na kilimo huku wakitumia teknolojia ya droni kudhibiti mashamba yao.
Chai iko na kazi mingi, kuanzia kupalilia, kutoa makwekwe, kuangalia hiyo siku kuna kitu inaitwa plugging rounds, lazima uangalie siku yenye imefika ndo ufanye harvesting. So na kuna ile tena kuweka mbolea at least upate ile mazao yenye unahitaji.
Teknolojia hii ina matumizi mbalimbali ikiwemo ukaguzi wa shamba, unyunyuziaji wa mbolea na dawa kwenye mimea na vilevile ukaguzi wa hali ya udongo. Naima Sheikan ambaye ni mtaalamu wa ndege amesema kuwa teknolojia hii inawafaa wakulima wote, wadogo kwa wakubwa.
Umuhimu wa kutumia drones kwenye shamba inakuja kwa vitu vitatu. Hela unazotumia, imepunguza hela ambazo zinawekwa kwa kuweka fertilizer, kuweka spraying, kuweka pia ile kuangalia mazao, na pia kwa wakati, manake drone inaenda mbio zaidi na inabeba, na pia kuna kitu inaitwa precision, na hiyo ndio sababu ya drones.
Ili kupata huduma za droni, wakuzaji majani chai kama Kiprotich hupata usaidizi kutoka kwa wataalam ambao huja na teknolojia hii wanapohitajika. Aidha, Kiprotich ameshuhudia manufaa ya mashine hizi.
Hiyo mwanzoni tulikuwa tunatumia watu wengi kama security, inahitaji tukuwe na masecurity karibu watano kwa shamba, lakini for now tuko tuna security moja mwenye anachunga mbolea tu kwa tractor. So kitu ya kwanza, uwizi ya mbolea imeisha. Kitu ya pili, kuna kitu inaitwa accuracy. Wakati unaweka mbolea aungejua mtu anaweka kiasi gani, lakini tangu tutumie drone kuna ile rate na calibration wanatumia, tumeona sasa ndio inafanya kazi.
Hata hivyo, teknolojia hii haijaepuka kukosolewa na wadau.
Kwa sababu drones zinatumia battery sana kwa sasa, ukitumia drones ambazo zinatumia petroli, sasa gharama itaenda juu. Itabidi lazima tubaki na batteries, manake ni rahisi, na batteries inabidi ucharge kila wakati kwa sababu capacity ya battery ni ndogo.
Ili kuongeza matumizi na kupunguza gharama za droni, wadau wanahimiza serikali kubuni mifumo ya kisheria na kutoa mafunzo jinsi ya kutumia na kumiliki mashine hizi. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.